Wamalizia story moja. Kila Christmas of course mimi nakumbuka Pasaka. Sisi tulikuwa tunapenda vijana, yani tule kama vijana hivi nini kanisani, mnajipanga jamani, it's Christmas time, oh, it's Pasaka time. So mnatunga skit pale na nini. So wewe utakuwa Yesu, sawa sawa, wewe Maria Magdalena, and you sijui utakuwa nani nani. Then mnajipanga pale vizuri. Na sasa siku hiyo tumejipanga vizuri na kabisa, nani sio atasulubishwa, nani atapiga msumari sijui nani. Sasa tukasema tumtafute director mzungu. Mzungu kabisa, yani wale yes no thank you. Ndo akaja sasa. Sasa unajua wale wanaangalia vitu mbalimbali, wakiwa wanataka mtu fulani afanye jambo fulani. Sasa yule alipofika pale akaanza kuuliza, so who is Jesus? Akatokea mshikaji mmoja alikuwa bouncer bouncer. Hivi unapata picha? Wewe picha ulio nayo ya mwokozi wa ulimwengu. Hapa anatokezea mtu. Unajua mpaka mtumishi mwenyewe anaona you can't be Jesus. But way, no. Kwa sababu mtu ana njoni kwangu ni nyote. Mnakuja kufanyaje kwa bouncer? Yaani hivi do you get the picture? Yaani mtu anapokuja vile. Sasa yule jamaa akaambiwa sasa you can't be Jesus. So I'm sorry. So wewe utakuwa yule ambaye anampiga Yesu. Jamaa hilo swala limind. Basi anyway. Sasa mimi nitamnyoosha huyo ambaye atachukua nafasi yangu. Jamaa akamind hilo swala akaja akakaa kwenye mjeledi. Akatafuta jamaa mmoja alikuwa mpole mpole akamwambia so you will be Jesus. But okay, akaja. Sasa akaambia okay, ya kwanza so section 1 take 1, lala chini utapigwa. Pigwa mjeledi wa kwanza. Jamaa akajipanga akasema you will die here. Yule akamwambia are you ready? Akasema I'm born ready. Jamaa akavaa hivi mjeledi. Akamwambia okay, camera take 1. Okay, action. Jamaa akavuta. Yule jamaa alikuwa mgogo. Aliwashwa mjeledi alijibetwa. Pia jamaa akatia yayagwe. Yule mzungu akamwambia cut. You can say yayagwe. You are Jesus. And you are not African. Wewe ni mzungu. Say ouch. Mjeledi wa mtu mweusi. Useme ouch wewe itatosha. Yaani unawasha pa! Ouch. Wewe. Wewe ngumi yenyewe unapigwa mpaka unasikia kama unajua unapigwa ngumi. Unajua kuna ngumi zingine unapigwa unaona kama redio inatafuta station hivi kwanza kama dakika 5. Sasa pia akamwambia don't say that. You are mature na nini? Haya akamwambia okay, now take 2. Be serious jamaa. Akajua ndo anahurumiwa. Akamwambia so you are crying eh? See the tears. That's why nilikuchagua uwe Yesu. Ona machozi, please zoom the tears. Zoom, wakazoom. Akamwambia okay, now take 2. Lie down, akalala. Yule jamaa akasema leo nitakunyoosha hapa. Utanifia hapa. Akapewa mjeledi akauvuta tena. Jamaa alipopigwa aliunganisha maneno ya Kigogo kama matatu. Unajua ilikuja ikatoa ya yangu enough. Anaenda the cat. You are Jesus. Don't say Yayagwe, say Eloi Eloi lama sabachthani. Simbo. Simbo ianze wewe, how can you say that? Haya maneno yatakuja kweli haya. Akamwambia okay, now let's be serious now. Hii ndio ya mwisho na nini? Akalala chini. Ama hii ya mwisho. Now be serious, akalala chini, ikavutwa. Unajua ilivutwa, yule jamaa akasema sasa hapa ndo namuwasha shingoni. Akaivuta ikatua shingoni, wa! Jamaa akatia Jesus. Yule jamaa akatia cut, you are Jesus. Now who will answer? Nani atajibu sasa na wewe ndio Yesu mwenyewe? Jamani asanteni sana, naitwa Emmanuel Mathias MC Pilipili. Mimi kwanza nimeokoka. Yes, nimeokoka, nampenda Yesu, nimekuwa mwalimu wa sekondari kwa kama miaka 7 hivi. Alafu baadaye nikaacha nikawa professional kama stand up comedian na MC. Na nikawa naishi kwa kutumia kipaji tu kuweza kudhihirisha kwamba Mungu anaweza kuinua hata watu ambao wako chini ama mtu yeyote ambaye anaweza akawa na kitu fulani anakipenda kukifanya katika maisha na kikawa ajira yake. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni sana MC Pilipili. Thank you.